Kila iitwayo leo basi michezo hubadilika na kila mtu anapenda the way michezo inavyozidi kuendelea kimataifa, hususa katika soka la hapa Tanzania, kwa sababu linazidi kukua kimataifa mpaka kupelekea baadhi ya wachezaji kusajiliwa katika nchi mbalimbali. Lakini pia hapa Tanzania soka linazidi kukua kimataifa. Kumbuka sasa hivi tupo ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga kwa mara ya pili na kanyaga tena, ambapo mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1998 ambapo wakaacha kidogo, lakini pia ikaja tena mwaka 2022 kukutana tena katika klabu bingwa barani Afrika, na timu ambayo wamekutana nayo ni timu ambayo walicheza nayo zamani sana katika hatua ya hapa na pale. Hapa naizungumzia Alhilal ya kule nchini Sudan, wana wa Sudan, ambapo walicheza timu hiyo ambapo ilifanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Wamekutana ndani ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ya marudiano ilifanyika tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika uwanja wa Alhilal huko nchi ya wana wa Sudan. Lakini pia hatua ya kwanza ilifanyika tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika nchi ya Tanzania, katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kila mtu amependa engo walizotumia. By the way, klabu bingwa barani Afrika ndivyo ambavyo Yanga wameshakwisha kuaga mashindano, lakini pia wametupwa katika kombe la shirikisho Afrika, na yote kwa yote linaongozwa na rais hapa namzungumzia Patrick Motsepe, na kila mtu amependa katika engo ya hapa na pale. Karibu sana mwanamichezo wa hapa Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sports kwa ajili ya kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Siku zote sisi huwa hatunaga mbambamba. Hakikisha kwamba umesubscribe, umeshare, umelike, umecomment. Hapo utakuwa umetisha zaidi kutoka mjanja kila siku na kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Habari hizi huwezi kuzipata mahali sehemu yoyote, bali ni sehemu mbili tu. Hapa nazungumzia Sun Sports, lakini pia Rich Sports. Sehemu mbili tu kupata habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Sasa twende kazi. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Amezidi sana kujizolea umaarufu mkubwa katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu amependa sajili zake ambazo zimefanyika, ambapo sajili ya mwisho ilifanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5 dakika 59, ambapo nilikuwa usiku mnene kweli kweli kuamkia siku ya tarehe 1 mwezi wa 9. Swali hili limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hii mara baada ya Tuisila Kisinda kutokea nchi ya wana wa Kongo kukataliwa usajili wake, kwa sababu isemekana wazi kwamba sajili ambazo wamezifanya timu ya Yanga ni sajili nzito kweli kweli ambazo zimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Walipangiwa wachezaji 12 wa kigeni, lakini pia wenyewe wamefanya kufulu kuleta wachezaji 13, ambapo wa mwisho the last kabisa ni Tuisila Kisinda. So ikasemekana wazi kwamba sasa hivi wameshakwisha kumrudisha katika kambini, ambapo Tuisila Kisinda ameshakwisha kujiunga na timu hii mara baada ya Kambole kuuzwa katika nchi ya Uganda, kwa maana kuna timu fulani wanajiita Giants Giant ndio wamemuuza kule. All in all, hizo ni propaganda za hapa na pale. Nadhani mnafahamu swala zima la kocha Nabi ambaye ni kocha mkuu kutoka katika timu ambayo inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi, upande wa Instagram na kujiita Kamele _88. Sambamba kabisa na kocha msaidizi hapa namzungumzia kocha Kaze. Of course wamefanya makubwa by the way, lakini pia na kesi yao ni nzito kweli kweli. Na inasemekana wazi kwamba uzembe waliofanya katika hatua hapa na pale, ikisemekana kila mechi wamejaribu kuleta aibu kweli kweli, na aibu ambayo imezua maswali mengi sana na gumzo sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuto kuonesha uwezo katika hatua hapa na pale na ufungaji wa magoli ya mapema mapema, kama slogan yao wenyewe wanasema magoli wanabidi wapate mapema mapema. Bwana, leo mapema kabisa habari imetufikia hapa studio na BBC kupitia mtangazaji wao hapa namzungumzia Salimkikeke, amejaribu kutuaminisha wazi kwamba bwana kesi ni kubwa kweli kweli. Of course Kaze na ndugu yake Nabi wameshakusha kutemwa katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Swala hili limezua gumzo katika mitandao ya kijamii na kila mtu ametamani kujua labda mambo haya yamekaaje, issue zimekaaje bwana. Of course Yanga ilianza mechi yake ya kwanza ambapo walicheza na Zalan FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika ndani ya klabu bingwa barani Afrika.
Lakini pia hatua ya pili ya mechi ya marudiano ilikuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Yanga, amini dhidi ya Zalan FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Klabu bingwa barani Afrika walifanya vizuri kweli na kusifika, kusemekana wazi kwamba kocha Nabi ni kocha UEFA, kocha mwenye elimu kubwa, ni profesa na mwenye akili na uwezo mkubwa katika hatua hapa na pale, lakini pia ana cheti kizuri kwa kweli. Cheti cha UEFA ni sio mchezo kwa kweli, tofauti na yule kocha wa Simba wanamuita kocha Mswahili, kocha Juma Mgunda. Bwana, BBC wametuthibitishia bwana wazi kwamba kocha Nabi na kocha Kaze wameshakusha kupigwa chini, ili hali ya kuwa wamefanya vibaya sana katika swala zima la kucontrol zile mechi ambazo zimefanyika ndani ya klabu bingwa barani Afrika na kuleta aibu nzito kwa kweli ambayo imezua gumzo na katika mitandao ya kijamii. Bana, BBC kupitia mtangazaji wao wa Salimkikeke ametujuza habari hii leo hii, na sisi imetufikia hapa studio, hatuna budi kuambia ukweli issue nzima kabisa iliyotokea ndani ya siku ya leo. Ni mida hii hapa imetokea. Swali hili limezua gumzo siku mapema kabisa, habari hii imetufikia. Habari hii imetufikia studioni mapema kabisa kupa habari ambayo yenye ukweli takribani 100%. Bana, turudi nyuma kidogo, ubora wa Yanga umekuwa mkubwa. Siwezi kukutania. Ubora wa Yanga umekuwa mkubwa katika hatua hapa na pale, ufungaji wa magoli, lakini pia hata kombe la NBC lilichukua katika msimu uliopita, lakini pia na mara baada ya kufungiwa ama kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, basi katupwa katika upande wa kombe la shirikisho, ambapo leo wanaenda kukutana na timu ambayo inajiita Club Africain ya napo ni Waarabu. Wanakuja kukutana tena katika hatua hapa na pale, kisha kwamba wanasakata kabumbu katika hatua ya ufungaji wa magoli ya mapema mapema. Inasemekana wazi kwamba timu hiyo historia yake inasemekana iliwapiga Kipanga FC ya kule Zanzibar goli 7. Sio mchezo kwa kweli. Of course watu wamejaribu kutabiri eti kwamba Yanga watapigwa magoli mengi. Mimi naona sio kweli, lakini ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa makubwa. Na all in all, story trending ni hapa kocha Kaze na kocha Nabi, basi hatunao tena katika timu ya wananchi ambayo imezaliwa mwaka 1935. Bana, weka mashabiki yangu ndani ya Rich Sports sambamba kabisa tuko na Sun Sports. Una mtazamo gani kuhusu hili swala la kocha Nabi na kocha Kaze kupigwa chini katika hatua ya hapa na pale katika kuhakikisha kwamba wameonyesha uzembe mkubwa katika mechi ambayo imezaliwa mwaka 1935 huku inaongozwa na hapa namzungumzia Engineer Hersi ambaye ni rais CEO, anamzungumzia Endo kutoka TP Mazembe. Mtazamo wako ni upi? Unachia katika upande wa comment. Uniambie swala zima, je, umelipokeaje swala hili na limekuwa na BBC Swahili, je, ni sahihi zaidi kutangaza na kutuaminisha kwamba kocha Nabi na kocha Kaze tunao katika timu ya Yanga? Niachie comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Screen Protector once again. Bana, hii ni Rich Sports sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100%. Subscribe kwa wingi utakuwa mjanja kila siku.